Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
RUWASA inafanya shughuli zifuatazo: Moja, kuandaa mipango, kusanifu miradi ya maji, kujenga na kusimamia uendeshaji wake. Mbili, kutafuta vyanzo vya maji kwa kufanya utafiti wa maji chini ya ardhi na kuchimba visima virefu. Tatu, kufanya matengenezo makubwa ya miundombinu ya maji. Nne, kusajili, kuratibu, kudhibiti, kufuatilia na kutathmini vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii, yani Community Based Water Supply and Sanitation Organization, ili kuhakikisha kuwa huduma ya maji inakuwa endelevu. Tano, kupima ubora wa maji na kuweka dawa. Sita, kuvijengea uwezo vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii CBOs kwa kutoa mafunzo mbalimbali juu ya uendeshaji na matengenezo ya miradi ya maji. Saba, kuhamasisha jamii na kutoa elimu ya usafi wa mazingira katika masuala ya uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Hali ya utekelezaji wa miradi ya maji RUWASA wilaya ya Kahama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi sasa, RUWASA wilaya ya Kahama imeendelea na utekelezaji wa miradi ya maji 14 yenye thamani ya bilioni 21.5 katika halmashauri zote tatu. Kwa halmashauri ya Msalala miradi 6, halmashauri ya Ushetu miradi 5 na Kahama manispaa miradi 3. Kati ya miradi hiyo, miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.7 imekamilika na inatoa huduma ya maji kwa wananchi, na miradi mingine ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji, ikiwemo mradi wa maji wa Ndukusangi ambao utekelezaji wake umefikia asilimia 65. Pia RUWASA imeendelea na ujenzi wa visima vya pampu ya mkono 35 pamoja na ukarabati, hususan kwa maeneo ambayo hayajafikiwa na mtandao wa maji ya bomba. Kazi hii imefikia asilimia 80. Hali ya utekelezaji wa miradi mipya. Mheshimiwa mgeni rasmi, RUWASA wilaya ya Kahama ipo kwenye hatua mbalimbali ya utekelezaji wa miradi mitano ya maji. Kati ya miradi hiyo, miradi mitatu itafanyika kwa njia ya force account, ambao ni upanuzi wa mradi wa maji Nyankende kwenda kijiji cha Mwadui, lakini upanuzi wa mradi wa maji Mwabuhenga kwenda vijiji vya Mwankima na Igundu, na upanuzi wa mradi wa maji wa Mwangoko kwenda kitongoji cha Magongwa.
Kujiunga kwenye mifumo ya serikali, yaani mfumo wa malipo wa GPG pamoja na mfumo wa kuchakata ankara za maji, yaani Unified Billing System ama kwa kifupi Maji IS. Makao makuu tayari wamekwisha kufungua akaunti za makusanyo pamoja na akaunti za matumizi katika Benki Kuu ya Tanzania.
Na CBOSO hizi bado hatujaziingiza, yani hazijaanza kutumiwa. Tunatarajia zianze tarehe 1 Disemba zianze kutumia mifumo. Sasa mafunzo bado hayajafanyika na utaratibu namna ya kuoperate ule mfumo bado hawajautolea. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tarehe 20 watapewa mafunzo na viongozi kutoka makao makuu, hazina na wizara mbalimbali ambazo zinahusika na ule mfumo. Kwa hiyo kabla ya kuanza kutumia watapewa mafunzo. Kwa hiyo hizi sintofahamu tunaamini zitaisha. Na utaratibu ni kwamba wateja wote wataunganishwa. Yaani kuna utaratibu wa kuwasajili wateja wote kwenye mfumo. Na tunaamini kwamba yaani sio kwamba watashindwa kulipa kwa sababu utaratibu ni mgumu, hapana. Kuna utaratibu ambao ni rahisi sana ambao kipindi cha mafunzo utatolewa. Kwa hiyo naamini kutoa hizo sintofahamu, na wananchi pia nadhani kuna wakati itabidi tuwapitie kuwapa elimu juu ya huu kutumia control number, sio unatakiwa ufanyeje. Tutawapa mafunzo, yani tutaendelea kutoa elimu kwa sababu ni kwa upande wa vijijini ni mfumo mpya kabisa. Lakini kwa mijini tumeshazoea, sisi ambao tunakaa mjini tunalipa kutumia control number, kwa hiyo si swala geni kwetu. Lakini kwa vijijini ni swala ambalo ni jipya kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha wananchi baada ya CBOSO kujiunga kwenye huu mfumo. Kwa hiyo kwanza tutaanza na CBOSO, lakini baada tutaendelea kwa madiwani pia tukipata nafasi, lakini hata kwa wananchi pia tutaendelea kutoa elimu ili tusikwame kwenye utaratibu wa serikali, kwa sababu ni matakwa ya kisheria. Lakini pia CAG kwa mwaka huu ametupiga hoja kwamba kwa nini hatutumii mifumo ya serikali, maana tunatumia Kusanya hela nje ya mfumo wa serikali. Kwa hiyo kuna uwezekano hela nyingi zinapotea pasipo kufahamu. Kwa hiyo mfumo wa serikali ina control matumizi, lakini pia na mapato.
Tulipata miradi yote, tulijenga mahospitali, tukajenga na shule, lakini maji ilikwama kutokana na ukubwa wa bajeti. Lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tunashuhudia miradi mikubwa ya kimkakati na inakwenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ambaye alisema kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba anamtua ndoo mwanamke, na tunashuhudia kwamba kina mama tunaendelea kuinuliwa.
Cha kwanza kabisa katika changamoto za CBOSO ni makusanyo madogo. Hivyo tunaomba RUWASA kuendelea kuviunganisha vyombo hivi ili viwe na nguvu na kuweza kuhudumia wataalamu wake na kujiendesha kwa mapato yake. Sheria namba 5 ya mwaka 2019 30 kifungu cha kwanza inaipa RUWASA mamlaka ya kufanya clustering kwa lengo la kuongeza ufanisi wa vyombo.
Kwa hiyo niwaombe RUWASA sasa hivi kwenye miradi yenu ambayo mnayopeleka maji, pamoja na magati yale, ni kweli kwamba yanasaidia wananchi, lakini hakikisheni mnafunga mabomba makubwa.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.